Mzee wa Utopolo.
Mambo vipi kaka?
Upo vizuri.
Ah, kaka mwendo wako kuna vitambi tu sasa hivi. Yaani mwendo wa kubanjuka tunapepea kama kumbe kumbe. Wakati wale viwete unaambia mkononi ndala mguuni ndala unaambia tunasema pale bado hajasema mpaka waseme. Sisi katika mashabiki katika ukanda wa Afrika, watu wanaokula good time ni mashabiki wa Yanga, hakuna mtu mwingine. Ukimwona mtu mwingine anakula good time, labda shabiki wa Singida, shabiki wa nani wale Azam wafunga madishi, lakini upande wa pili kule moto unawaka. Yaani unaambia wale watoto wanapata tabu wale viumbe. Mungu wangu mimi sijawahi tangia nizaliwa katika nchi ya Mama Samia, nchi hii ya Tanzania, sijawahi kuona viumbe wanaopata tabu kama wale watoto wa Modi. Mpaka sasa hivi unaambia wanabandikwa mabango, wanatafutwa, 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 wanatafutwa. Najiuliza wamefanyaje? Ndio nakwenda kwenye ile sheria, kumbe anafanya mikutano isiyokuwa kihalali. Na wakati sheria za nchi zipo wazi. Na hizi sheria hawajazijua, labda niwatajie na sheria zilizotungwa mwaka 1932 ibara 38 kifungo nywi inasema kwamba mkutano wowote mtakaofanya, nendeni mkatoe taarifa kituo cha polisi, mpewe idhini ya barua kwenda kufanya huo mkutano. Ila kama mtakwenda kufanya mkutano huo bila kibali cha polisi, huo mkutano ni batili na wote mliofanya press hiyo mnachukuliwa genge la wauni, mnakamatwa, mnawekwa ndani, mnapewa kesi ya uhujumu uchumi. Sasa hivi kila kono ukipita kwenye nguzo za umeme, akina Dr. Mo na yule nani yule Kisugu, nani yule nani yule nani GB, wote wanatafutwa. Ila huyu nani Dr. Mo huyu na hajakoma. Juzi juzi toka gaga kula kamba hapa. Tena yule ingewezekana kwenye masuala ya mpira miguu afungiwe, kwa sababu mpira ambao tunaujua sisi ni mpira winome. Tena unakuja kule kuhamasisha vurugu. Unavyomwambia mkurugenzi wa bodi ya wadhamini aachie ngazi, unavyokwenda kumwambia Mangungu aachie ngazi. Sasa unataka ile timu amiliki nani? Kwanza jitu lenyewe linaloongea kadi ya wanachama halina, jezi lenyewe mwilini limevaa feki. Wewe unakuja kumpa masaa 20 na ngapi sijui Dr. nani yule nani boss wako. We nani? Kwa hiyo sasa hata mimi mwenyewe rais wa wote Tanzania, na mimi naliagiza jeshi la polisi wakamatwe wote, ule mkutano ni batili na wapewe kesi ya hujumu uchumi. Na nawaomba jeshi la polisi kuanzia sasa hivi Mangungu apewe akabidhiwe bastola, kwa sababu anamuonea baba wa watu. Wewe unafikiri kwa Mkapa siku angekuwa na bastola pale ungemsogelea pale, angepigwa moja pa, alafu akileta ubishi pa, kipelekwa mahakamani akaua bila kukusudia. Jela wote wale. Haka.
Lakini mzee wa Utopolo, kwa wale ambao wameyasema mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, kwa kundi la kwanza ambalo lilikuwa linamsema Mohamed Dewji na kundi la pili lilikuwa likimtetea Mohamed Dewji. Kwa upande wako kundi la kwanza walioyasema tuyasikilize na tuyafanyie kazi ama tuyapuuzie?
Yaani kwanza mimi rais wote Tanzania, kwanza bosi wenyewe uliokuwa unamzungumzia naweza nikasema sahihi ama sio sahihi. Kwanza bosi mwenyewe anataka muda wote faida. Hajui wakati huu wa shida, muda huu wa raha. Kwa sababu pesa za usajili hatoi. Kama msimu unaona jezi zenyewe za kimataifa ameshindwa kutoa pesa, jezi zitolewe zile za ligi kuu amebandika virogo tu vya kafu. Ukienda kwenye kusajili wachezaji, unaona wachezaji wenyewe pesa hamna sasa hivi. Kama unavyoona kina Chama anajipeleka kwa mikopo, anajikopesha, imekuwa SACCOS. Kama unavyoona kina Kibabage wanajipeleka wenyewe ndio SACCOS. Haya, mtoa pesa ni nani? Mtoa pesa ni huyu nani yule Mohamed, si ndio hivyo? Yes, ndio ni mkurugenzi wa bodi ya udhamini. Sasa mdhamini wewe ndio mtoa pesa. Ukija kwa upande wa Mangungu, yeye ni mwenyekiti, na ndio maana mimi kila siku nawaambiaga mtajeni Mudi, kwa sababu huyu ndio mtoa pesa. Mwenyekiti hana baya, kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa bodi ya udhamini na huyu yupo kwenye kamati ya usajili. Sijui mnanielewa sijui. Huyu Mangungu hana kosa. Kazi ya mwenyekiti watu hawajaelewa. Kazi ya mwenyekiti ni kuangalia mikataba ya klabu. Watu watajiuliza mikataba gani? Kama unaona kina Ambaruti, akina CGS nani wale wameingia udhamini pale. Kwa kazi ya mwenyekiti ni kuangalia mikataba ya wadhamini, au kazi ya mwenyekiti ni kutafuta wadhamini. Ya yupo kwenye bodi ya nani ya usajili. Lakini yule nani yule Mudi yule ndo ana nguvu kwa sababu yeye ndo mtoa pesa, na ndo maana juzi alivyosema Mangungu apepewe, labda apepewe kwa sababu ya mwenyekiti, lakini unawezaje kumpepea mwenyekiti bila kuwa na pesa? Na ndio maana unaambia duniani hapo usipokuwa na pesa sasa na kazi bure wewe, sasa na debe tupu. Kwa hiyo wale waliosema kwamba nani yule Mudi yule achie ngazi, sababu kwamba hatoi pesa, wako sahihi. Wanaosema mwenyekiti azie hapa sasa ndo pana shida. Utasema sasa mimi kama rais wa Tanzania wanakuambia kwa jirani kunavofuka moto, wewe endelea kuchochea. Mimi nafurahi kweli wanavyogombana. Tena naomba wagombane hivyo hivyo mpaka mwezi wa tatu. Unajua tunakutana nao mwezi wa tatu tarehe 1 mwezi wa tatu. Mimi naomba endelee kufukunyana hivyo hivyo. Mimi naamua kwenda kuwakanda mara 7 mfululizo kwa sababu nataka ningamning'inize goli 7 na goli 7 na nitakuwa nimemdunda mara 7 mfululizo. Maana wiki haiwezi kutimia bila kuwa ndani ya siku 7. Kwa hiyo mimi ule moto uliouwasha, mimi nachochea uendelee kuwaka ule. Kwa hiyo acha kwanza wamalizie ile ligi ya mabingwa. Maana sasa hivi tunasema asanteni kwa ushiriki washaumaliza mwende marehemu yule wa hapa hapa kambi za Mwenge. Kwa hiyo acha Mimi nikatembeze pila langu la Winome siku ya kesho pale zidi ya Falabati. Wembe ulomnyoa kule Zanzibar nakwenda kuugeuza na mnyoa tena pale pale nyumbani kwake. Nikirudi na kwenda kumaliza na Jessica Kabila kipindi hicho mtoto wa mtu tutakuwa tunamwacha hapa kama mbio za mwenge. Baada hapo tutacheza mechi kadhaa za ligi kuu. Baada hapo tarehe 1 mwezi wa 3. Hawa viwete mkononi ndala mguuni ndala hawa hapa nitakavyowafanya kwa Mkapa na hivyo ilikuwa. Ila mechi hiyo natoa angalizo maana tumeona kwenye mechi zao sasa hivi kimekuwa kama kigenge cha wauni, wanapiga kelele kama wapo pombe kama wapo kwenye ulabu wa wanzo. Tumeona juzi wamemlamba makofi Mangungu pale. Sasa kwenye mechi yetu mimi unajua siku zote nakwambia, ingawa mnatuitaga si watani, wanakwambia unaweza ukafungwa fungwa kote huko, lakini kufungwa na mtani hapo watoto wa Mudi ndo waga watakaje. Hata mimi mwenyewe yani mimi bora nifungwe fungwe na EF sijui na Dodoma Jiji, lakini sio watoto wa Mudi. Lakini watoto wale utakapokwenda kuwakanda mara 7 pale, nimekwambia yani ni kama ni moto petroli.
Wewe bado unawaita watoto wa Mudi, wenyewe hawamtaki Mudi.
Mudi. Na mimi kama rais wa yake wote Tanzania waondoke wote, kwa sababu atakavyoondoka wote ile nyumba inabaki nyeupe. Yaani sasa na nyumbani kwako ukatoa madirisha, ukatoa mlango, linakuwa pagare. Kwa hiyo pale akiondoka mwenyekiti Mangungu, akiondoka mkurugenzi wa bodi ya wadhamini ambao ni Mudi, yaani ile nyumba inabaki nyeupe, kwa hiyo hata kibaka anaingia. Sasa hapo ndo tutakapokwenda kuwakanda vizuri. Kwanza pesa atakuwa hawana, wenyekiti hawana, watu watuulize sisi tulitembezaga bakuli. Tulitembezaga bakuli sisi, lakini sisi tuliweza kufight kwa sababu ile timu ya Yanga ina wanachama wengi. Haka watoto wa Mudi kuna wanachama kule. Yaani mimi nimekwambia kule watu watembeza bakuli tu, watatembeza mpaka pipa kule. Hawa watu wa pesa kina nani? Oh, Dr. Mo. Na hivyo mnavyomuitaga Dr. Mo, kwani yupo swali gani hivi Dr. kweli au mganga wa kienyeji yule? Hiyo hospitali anahudumia yeye kama ni daktari wapi? Kwanza daktari siku zote ana fuse card, ana akili. Haya wewe daktari gani una akili unakwenda kufanya mkutano ambao kinyume na sheria? Sasa hivi ukiwauliza nakwambia mkutano ule uliruhusiwa na nini? Na klabu. Lakini sasa mimi sijawahi kuona kama kweli wao walikuwa wamebarikiwa na klabu. Maana wanasema wao waliruhusiwa na klabu, sio hivyo? Lakini tunaona baada ya kale ka press kao kufanya, tuliona ndani ya masaa mawili matatu tuliona barua kutoka klabu ya watoto Modi inatoa kulaani ule mkutano, wanasema ni batili. Ndani ya masaa mawili tena Magori na yeye mwenyewe anatoa barua yake akiagiza jeshi la polisi wakamatwe wote waliofanya. Sasa mimi sijawahi kuona kwamba mmeruhusiwa na klabu, hapo hapo hao viongozi wenu wanageuka na kwambia wakamatwe wote. Kwa ule mkutano ukuruhusiwa na wenye na klabu, ule mkutano ni batili, ule mkutano ni wa uhujumu uchumi, ule mkutano ni wa kiuni, genge la wauni limekusanyana. Twende sisi. Sisi tunafanyaga press pale makao makuu ya klabu. Je, watoto wa Mudi hawana ofisi lao hapo Msimbazi hapo? Sio ndio kafanyie pale. Sasa kwa nini wameenda Sinza? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wala watoto wa hujumu uchumi? Ndio maana nimesema ule mkutano ni batili na sheria ziko wazi. Ukifanya mkutano wowote, mkusanyiko wowote ni kinyume na sheria kama una barua ya polisi.
Sasa kama huo mkutano wa kwanza unasema ni batili na ule wa pili ambao umefanyika Magomeni,
Wote batili, wote genge la wauni hilo.
mbona hujaandikiwa barua wa pili?
Sasa ngoja kwanza. Ule wakina Dr. Moss ndio waliosema wanaomba masaa 20 na ngapi?
72.
Unajua wale wamegawanyika makundi haya mawili. Wale wakina Dr. Mo Sinza, wale wanasema wanampa Mudi masaa 72 aachie ngazi. Ule uliofanyika Magomeni, haya ndo wakina Mangungu kwenye mechi leo waliocheza na Mtibwa alikuwa anasema Mangungu apepewe. Kwa wale watoto mpaka sasa hivi kwanza wachukuliwe wote wale. Wale wote waliofanya zile press mbili, wote wachukuliwe waende kapimwe akili. Unaweza kukuta fuse kama 5 zimelegea. Huyu anakuambia Mangungu aondoke, huyu anasema Mangungu apepewe, huyu anasema Mudi aondoke. Sasa wale watoto hawaelewani wao kwa wao kwanza. Wale madisha yameyumba. Yaani wale watoto ukisikia madisha yameyumba amepigwa na upepo wale sasa. Sasa wao unasema huyu anakuambia Mangungu apepewe, huyu sijui Mudi aondoke. Sasa mbona mwelewani? Sasa basi timua wote alafu mwanze kujenga upya baba. Wakitimua wote, yani Mangungu aondoke, Mudi aondoke, mama yangu nakwenda kubeba ubingwa mara 20 mimi. Maana inakuwa pagale tupo kaka lina uongozi. Yani inakuwa genge la wauni. Kwa sababu hata mdhamini waga anafuata mwenyekiti. Unakumbuka sio kama anatembeza bakuli klabu haina mwenyekiti. Hawezi kuja mdhamini, na ndio maana kaza mwenyekiti mtafuta wadhamini na saini ya mdhamini. Mdhamini waga anamtaka aje saini mwenyekiti. Haya leo Mangungu kaondoka, nani anaenda kwa nani, anaenda kutia saini pale. Kwa hiyo mpaka sasa watoto waungane wawe kitu kimoja, timua wote. Yaani mimi razo naendelea kuchochea timua wote. Yaani Mangungu atimke, yule Mudi atimke, libaki pagale tupo nikajipigie tena mimi mwenzangu. Wewe ni raha kaka nitakatakavyo likanda saba pale. Unaambia ugomvi wa nzige, furaha kwa kunguru. Wewe unaonaje hapo? Mimi nataka nikalininginize tarehe 1 mwezi wa 7. Hiyo mechi ya kwenda kuwafukuzisha viongozi, hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha yule kocha anaitwa nani, Beka, ana jina jepesi kama mgogo kitambi hiki, na kwenda kumfukuzisha kazi mimi tarehe 1 mwezi wa 3. Kwanza mimi naona mbali. Ningeomba Yanga atakavyorudi, maana tunacheza mchezo lini? Siku ya Jumamosi kesho. Alafu Jumatatu kavorudi hapa. Hapa. Mimi naomba wakati tunajiandaa kwenda Zanzibar, watupe mechi Jumatano. Yaani mimi yani wakinika TFF Ile mechi mimi sihitaji hata maandalizi. Walemavu mkononi ndala, mguuni ndala, watoto wa Mudi, timu mbovu, shirika la ugavi. Mpaka sasa hivi kidole kimoja kivunjishao pointi moja, mechi nne. Ka pointi kamoja kweli, si shirika la ugavi hili. AKA unaambiwa danga la mtaa. Kaka. Unaambiwa alipomaliza ule mchezo kwa Mkapa, unaambiwa siku ya pili yake timu wameondoka, lakini wamesahau kwamba hapa ndo nyumbani, watarudi tu.
Utopolo, tuelekee kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya AS FAR Rabat kule Morocco. Unawaona wapi Young Africans?
Kwanza kwenye mechi ya kesho afe Mungu afe Mang'ati. Kwanza mbaya zaidi kwamba mimi nakwenda kuendeleza wimbi la ushindi. Kwanza unakumbuka nilimfanyiaga operation orders, yani nilimfanyia mpasuo ule. Nilimpiga nyuzi, nilimpasua papo afu nikamwacha na mpasuo akaenda kwake. Kwa hiyo siku ya kesho nakwenda kuangalia ule mpasuo niliomfanyia Zanzibar. Kwanza mtu ukishamweka kamshono, wewe unaenda kulenga popo, ndio unasikia kabisa kwamba ukiwa na kidonda usikatize kwenye nyasi. Ukiguswa na nyasi unaambia kidonda kinaanza upya. Kwa hiyo yule FAR Rabat siku ya kesho afe Munu afe Mang'ati, kwamba tunalingana pointi, ila mpaka mchezo unakwenda kuisha dakika 90 nishamnyoa goli zangu 3 ama 4 na kuwa na pointi zangu 8. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho mimi najua kwenye ile michezo miwili wale Al Ahly tuliocheza kwake akatupiga mbili tukaja kutoa sare hapa, mimi najua kabisa yale makosa madogo madogo alikuwa anayafanya Boka, mimi najua huwezi kujirudia tena, kwa sababu viongozi benchi la ufundi wameshapitia pitia makosa mbalimbali, na wanajua katika mchezo muhimu ni huu hapa, kwa sababu tukupoteza mchezo huo ya kija kushinda na mimi nije nicheze tunalingana nini? Tunalingana point wote na 8. Sasa ili niweze kumbwaga inatakiwa mchezo wa kesho goli lifungwe hata la offside, yani kivyovyote hata la ulimi lifungwe. Kwa hiyo sasa nikimkunguta kesho nakuwa na pointi zangu 8, alafu nikiwa na 8 namleta Jessica nilotoa sare kule, nilimvisha Shela nikamwambia kana wazazi, alafu siku ya kukonda kwenda kuolea Zanzibar. Kwa hiyo sasa katika mchezo ambao ni muhimu, kwanza utakuwa ni mgumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, lakini mimi ni daktari nitampa dawa inaitwa Zekiwa. Kwa hiyo mechi ya kesho afe Munu afe Mang'ati, pointi 3 muhimu. Niwaambie wananchi wote, ukisikia vimba mwananchi wa vimbe kweli kweli. Kesho tutakavyoingia kwenye kibanda umiza, hatutaki urafiki. Watoto wa muda na mechi lao saa 4 usiku huko Kombolela lao. Hii mechi inanihusu mimi na FAR Rabat. Niwaambie wananchi wote kupitia rais wa kike wote Tanzania, mechi ya kesho afe Munu afe Mang'ati, ingawa itakuwa ni kwanza yule ndo atakuwa na kimuhemuhe yule, kwa sababu kwanza atataka kulipa kisasi. Ndio ile wazungu nakwambia no street not surrender, hakuna kurudi nyuma, kwamba kiangalia wote tunauiana pointi, alafu kiangalia mimi ndo ni wa kwanza. Unajua sheria za kafu zi vizuri kweli kweli, kwamba hata mkilingana pointi, ila wanakwenda kuangalia wanaanza kumkanda mwenzena. Na ndio maana hata sasa hivi ukiangalia wote tunalingana pointi, lakini mimi niko nafasi ya pili, huyu FAR Rabat yuko nafasi ya tatu. Wanachokiangalia kafu, hata kama amefungamana kipointi la huyo anakuzidi magoli mengi, wanachokwenda kukiangalia kafu kwenye sheria zao iliyotungwa mwaka 1958 kibala 38 kifungu nyewe inasema kwamba wanakwenda kuangalia katika mlivyokutana nyinyi watu wawili, nani alimkanda mwenzie. Sasa yule atakaa na magoli mengi tukafungamana pointi, wanachokwenda kuangalia nani alimkandaga mwenzie. Kwa hiyo yule nitakuwa niende nikamkande pale nyumbani kwake, yani nimemkanda huku nimemkanda kule, ndio nimekwambia mechi ya kesho pale pale nyumbani kwake hatoki. Vijana wamepita uwanja ndege wamekunja ngita, Idi Amin na unafuu kaka. Wewe uogopi? Moto unakwenda kuwasha kesho. Kaka ogopa.
Young Africans mnakuwa na faida kwenda kucheza pasina mashabiki kule Morocco.
Ewa, kwa sababu na ndio maana sisi mashabiki tuwe tunajifunza. Tumeona hata kwenye mechi ya juzi juzi kuna wale Waarabu wamecheza bila mashabiki. Kwa hiyo hata hii mechi ina faida ndani yetu. Kwa sababu ndio maana waga na wasia hata mashabiki tunapocheza, jamani acheni machupa, mtakuja kufungiwa. Unajua timu inapokwenda kucheza bila mashabiki ni sasa mpo makaburini. Wewe ushawahi kusikia kaburi lina mbwembwe? Halina mbwembwe. Kwa hiyo sasa mnapowachezaji wanapokwenda kucheza bila mashabiki ni sasa sana watu wanaocheza makaburini. Kaburi halina mbwembwe ujue. Kwa hiyo sasa niwe nawaomba sana mashabiki wa Yanga wanapocheza hata mechi za ligi kuu. Unajua unapokwenda kufungiwa shabiki unakuwa unaitia losi klabu yako. Kwa hiyo kesho kwani advance ambayo tutakaipata sisi kama uongozi mzima, mashabiki, wanachama, kwamba tunakwenda kucheza bila kelele. Sasa hapo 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 pasipokuwa na kelele unaambiwa, unajua ile nyimbo kimya kimya, yaani tunamdunda kimya kimya, yaani hiyo kumfukuza mwizi tunamdunda kimya kimya. Pala kesho anakufa, yeye mwenyewe analijua hilo. Kwanza moto unakwenda kumpelekea pila winome pila uyangasule kesho pale. Kaka moto unakwenda kuwaka. Wakati naenda Zanzibar napepea kama kumbi kumbi namna ile robo finali mimi naiona. Kaka.
Shukrani sana Mzee Utopolo.
Mechi imeisha, ila kamata kamati ya watoto wa Mudi wakamatwa na wapewe kesi ya jumuchumi, alafu wasilete jeuri. Mkoa wa Dar es Salaam unaongozwa na Wahehe. Unamkumbuka yule mkuu wa mkoa anaitwa nani yule? Chalamila. Sasa yule ni Muhehe ametoka kwetu Magubike Kalenga kule. Kwa hiyo naomba mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania kupitia mkuu wa mkoa kakaangu nani huyo Chalamila. Yeye ndo mwenyekiti wa usalama mkoa wa Dar es Salaam.
Kiongozi yoyote anapokuja ndani ya mkoa anakuwa chini ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa atumie mamlaka yake. Mkusanyiko wowote utakaofanyika bila kibali, aenda kapitie sheria hii hapa. Sheria namkumbusha kaka sasa. Kaka yangu Chalamila, unaenda kapitie sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nywi inasema kwamba mkusanyiko wowote utakaofanyika bila kibali cha polisi, wale wote chukulia genge la wauni rundika ndani, kwa sababu wale wanakwenda kujifunga kifungo nywi. Watakavyopelekwa mahakamani wataulizwa, nyinyi mlikwenda kufanya ule mkutano, mlitoa taarifa kituo cha polisi? Hapana, kifungo nywi ndani. Mlikwenda kutoa taarifa kwa mjumbe yoyote? Hapana, kifungo nywi ndani. Wale wote wanapewa kesi ya uhujumu uchumi wale kakangu, kamata wote weka ndani, ila na Mangungu apewe bastola. Akileta ujinga fumua. Ukipelekwa mahakamani unaambiwa kaua bila kukusudia.